Bondia Hassan Mwakinyo ameendeleza ubabe wa maneno, niweze kusema hivyo, katika mtandao wa kijamii wa Twitter na Instagram mapema hii leo, akiweka posti akiwataka mabondia wenzake kuacha habari za kujigamba wanaposhika ela kiduchu, kwa kuwa umaarufu waliokuwa nao hautoshi kukidhi haja ya Tanzania nzima. Katika Twitter Mwakinyo ameandika, Bongo bwana, boksa anajulikana mikoa mitano tu Tanzania, ameshaanza kuvimba mabega, eti anajiona kila mtu unamweza. Ikipigwa hesabu yako tangu uanze ngumi hujashika hata milioni 10, mapambano yako milioni 3, milioni 5. Goddamn, kazeni nanyi mlipwe dola, akiwataka maboksa wenzake kwa kuwa akiwaambia wanajulikana mikoa mitano tu na washaanza kuvimba mabega, na akisema kwamba mapambano yao wanalipwa milioni 3, milioni 5, lakini akiwataka pia wakaze ili waweze kulipwa dola. Sasa hayo ameyasema Mwakinyo ukiwa siku kadhaa baada ya kurushiana maneno na Afande Sele, ambaye yeye Mwakinyo katika Twitter alimuita mgambo. Aliandika katika Twitter kwamba wewe mgambo Sele, uwe na adabu, wewe ni mtu mzima ovyo, tunza heshima yako ulioijenga kwa muda mrefu na usanii wako wa mchongo mchongo. Mimi ni Mswahili kuliko unavyodhani, usilazimishe niseme kitu, jamii ya watu wako ikanichukia. Michezo ni ajira za maisha ya watu, kuwa na adabu. Sasa anamwambia hivyo Afande Sele mara baada ya kutambaa kwa clip ambayo ilikuwa inamuonyesha Afande Sele akimwambia Mwakinyo kwamba ni bondia muoga muoga, kwamba Afande Sele alitaka Mwakinyo apigane na Twaha Kiduku. Sasa ndio hivyo, Hassan Mwakinyo akaja na jibu hilo. Kumbuka Hassan Mwakinyo yuko nchini Marekani kwa ajili ya kujifua, niweze kusema hivyo, kwa ajili ya mapambano yake, na yeye mwenyewe Mwakinyo akisema kwamba kwa sasa focus yake ni kupata fight za nje ya nchi ya Tanzania, kwa maana kwamba kama mtu atasubiri kwamba Hassan Mwakinyo atapanda nchini Tanzania kupigana na bondia Tanzania au kufanya fight ya hapa nchini Tanzania, basi asahau. Mwakinyo akiwa huko nchini Marekani pia ameweza kukutana na mwanamasumbwi wa huko nchini Marekani Anthony Dirrell, ambaye yeye alikuwa bingwa mara mbili wa uzito wa juu wa WC akiwa anashikilia taji hilo kwa mwaka 2019 na hapo awali kutoka 2014 hadi 2015. Anthony Dirrell yeye ni kaka wa mshindi wa medali ya shaba ya Olympic 2004 Andre Dirrell, ambaye pia ni mwanamasumbwi wa kulipwa. Kingine ambacho amekiandika katika peji yake ya Instagram ni akisema kwamba kwa ulimwengu tulionao sasa kila kitu kiko wazi, hivyo mtu akikosea huwa amedhamiria kukosea, piga chini, hakuna mtu special duniani, kila mmoja ana mbadala wake. Wakati huo huo leo ameandika wakati akifanya mazoezi amekutana na ngumi moja ambayo imemshtua barabara, amekutana na mtu ambaye amempa punch ambayo imemfanya augulie maumivu. Mwakinyo ameandika, leo nimekutana na kibaba kimenitandika ngumi imeniingia sawa sawa, akiandika hivyo katika mtandao wake wa Instagram. Nini ambacho nakizungumza juu ya kile ambacho amekiandika hii leo kuhusiana na kuwataka mabondia kuacha kuvimba kwa maana hawajafikia level ambayo inawafanya wafanye hivyo? Tujadiliane kwa pamoja, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.